Namba moja ya Kichafue TV bado ni TV yako ambayo unaendelea kuifuatilia kwa umakini sana kuhusiana na kile ambacho wanakizungumza. Na leo hii tumekuletea stori kubwa sana duniani, Messi mguu ndani kuweza kuingia kwenye klabu ya Barcelona baada ya kumaliza mkataba wake katika klabu ya Inter Miami. Tuko hapa na Azuka kuzungumza kiundani endapo Messi atajiunga na Barcelona, nini faida yake? Na je, Messi baada ya kufurahishwa kuona vijana wanatoka kwenye akademi ya La Masia na kuingia kwenye timu kubwa na kuaminiwa, kwa nini anavutiwa hasa kuelekea katika klabu ya Barcelona au kwa sababu amekulia hapo? Yuko hapa Azuka kuzungumza kiundani hasa kwa nini Messi anavutiwa. Karibu sana Azuka.
Nashukuru sana, nashukuru sana Cox, na mpaka sasa nimeipata hiyo taarifa tokea jana usiku kwamba Messi tayari mkataba wake umeshafikishwa pale, amemaliza kabisa. Lakini kumbuka huyu ni mchezaji ambaye ni mkongwe na ni mchezaji ambaye amefanya makubwa duniani na ni mchezaji ambaye ana rekodi kubwa. Inawezekana kabisa kwa maneno yake anaonyesha kabisa anaweza karejea nyumbani, licha ya kufurahishwa na vijana ambao wanatoka La Masia, wameonyesha kipaji kikubwa sana cha soka na wamekuwa wakivutia watu wengi na kutupia magoli katika nyavu, lakini bado anafurahi kama siku moja anapata nafasi ya kuja kumalizia mpira wake Barcelona.
Asante sana Ando. Kwa haraka haraka, ulimwengu tayari umemtambua Lamine Yamal kuwa nyota mkubwa kabisa wa klabu ya Barcelona, na huyu ni kijana mdogo kabisa, umri bado ni mdogo sana. Kuingia kwa Messi katika klabu ya Barcelona, pengine Lamine Yamal na Messi, nani jina lake litazungumzwa sana duniani?
Ukitaka kuzungumza tofauti ya Wakongo hawa au kijana mdogo kabisa ni kwamba jina lake ndio Lamine Yamal linaonekana kuwa kubwa, lakini bado hajajionyesha dunia kile ambacho amekionyesha Messi. Kwa hiyo utarajie tu kwamba hata kama Messi atarejea ni mkongwe ambaye anakuja kuleta tu dira ni jinsi gani vijana wataendelea kupachika mabao.
Asante sana Azuka kwa tathmini fupi na uchambuzi wa kina kuhusiana na Messi kurudi tena katika klabu ya Barcelona. Kama itatokea hiyo, basi dunia nzima itafurahi kumuona akivaa tena uzi wa Barcelona. Hii ni Kichafue TV, endelea kutufuatilia.